Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na QueenDarleen pamoja na mume wake ambaye ni Isiaka Mtoro. Tunafahamu watu wamesharudiana kwa sasa hivi, mambo kwao ni mazuri. Kuna watu ambao wanawasema vibaya, lakini kwani hata wao wanajali? Basi hawajali kabisa wala nini. Ni wanaendelea kusongesha maisha, maisha bado wanapambana nayo. Kwa hiyo wapo bado wapo na wapo sana. Na hapa bwana, kuna video yao walikuwa wamelala na mtoto wao pia, naona QueenDarleen kasinzia, jamaa ndo anachukua video. Yeye akaja akasema kwamba sasa kwa nini mtoto amemlaza mwisho badala ya katikati? Ila hawa jamani, mimi nachoka walai. Kwa sababu kwamba kalala kitanda cha mwanamke, umeme wa mwanamke, shuka la mwanamke, anapata wapi nguvu ya kurekodi? Yakaja akasema kazi kutanua pua zake tu. Kwa sababu kwamba hata haya halina kabisa libaba zima. Kwa sababu kwamba kwani kuna ubaya gani jamani? Kwa sababu kwamba mwanamke bora usilale na upwiru. Yakaja akasema kwamba kumbe hamna ubaya eh? Kwa sababu kwamba yote hayo ni atuoneshe wana Insta. Yakaja akasema kwamba ndo maana akakosa hata usingizi, hawezi kupata usingizi, yuko kwa mwanamke. Yakaja akasema pia kwamba unautoa wapi usingizi? Anasema kwamba na uso umeumbwa na haya. Yakaja akasema punguza ubinafsi wewe, mbona wanaume hawako hivyo? Yakaja akasema punguza hasira. Anasema kwamba mmeongelea mwanaume au mmeongelea kwamba nimeongelea wanaume au nimeongelea huyo mwenye pua kaa tanuru la mkaa. Yakaja akasema kwamba hizo pua zake kumbuka ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu jamani. Kwa sababu kwamba kwa hiyo unasemaje? Yakaja akasema kwamba anajitia aibu tu hivi. Mwanaume wa ukweli utafanya hivi kweli? Hapana, ise hii ni aibu, maana upo kwa demu na sio kwako. So watu wanamwambia Isiaka Mtoro kwamba bwana, ilikuwa haina haja ya kurekodi hiyo video kwa sababu hayupo nyumbani kwake bali yupo kwa QueenDarleen, yupo kwa mkewe. Yakaja akasema kwamba ndio wanaoyapenda sana kutaka kuonesha, ila utakuta ndani QueenDarleen ndo anahudumia kutoka chai asubuhi mpaka mlo wa usiku. Aibu sana. Da, watu wanamsema sana jamaa bwana. Watu wanamsema sana jamaa. Yakaja akasema kwamba heri baba ni jinga. Yakaja akasema kwamba una mdomo sana ndugu yangu. Kwa sababu kwamba ni jinga sana. Kwa sababu kwamba ni fact. Sasa unaposti kuumiza Sabra na yuko busy na biashara yake. Yakaja akasema ni mjinga sana ila linakula malaha. Eti ni lijinga ila linakula malaha. Sasa kwamba sana tena sana na bebedua mdomo kama demo, yani iliweke recording ili iweje, show off tu. Yakaja akasema kwamba ulimbukeni toleo la kwanza, mtu ni wanandoa, ya nini kuposti hivyo? Unaanzaka hivyo hivyo. Kisha Mange Kimambi anaposti video zao akiwa anafanya, wanasema oh, sio wastaarabu, sio mstaarabu. Anasema kwamba oh, wakati wao ndo sio wastaarabu. Yakaja akasema kwamba ndo waanguke jamani, kwa sababu kwamba mimi kiukweli sipendagi watu wanaojirekodi kitandani da. Kwa hiyo wanataka kutuonesha nini sasa? Yakaja akasema kwamba Isiaka ndo anaonekana beautiful, alafu QueenDarleen anaonekana handsome sio kwa sura ya chanaume hiyo. Yakaja akasema kwamba yani leo umeongea kitu da, anasema ila kiukweli QueenDarleen anaonekana dume kabisa. Yakaja akasema kwamba hii nyimbo yaitwaje jamani? Kwa sababu kwamba Isiaka Mtoro akatoroka kwa Sabra akarudi kwa QueenDarleen. Alitoroka tena kutoka kwa QueenDarleen akarudi kwa Sabra. Sasa akatoroka tena kwa Sabra akaenda kwa QueenDarleen. Na QueenDarleen anajishushua kuwaonesha watu wa Insta ili kwamba ila yatamkuta. Anasema kwamba huyu baba tunamjua, angekaa tu kimya, maana Isiaka ni mpenda mademu, anahangaika tu, ndio nyimbo, anasema kwamba ndio nyimbo yao hiyo. Yakaja akasema kwamba ndio mwanaume anaye kwamba ndio mwanaume anayegombaniwa, mbona ni utaira jamani kichwani jamani. Mimi sijawahi kumuona, mimi sijawahi muona mume wangu akinipigia hata picha, akinipigia hata picha. Okay.
Yakaja akasema ushamba na akili ndogo ya kimaskini. Yakaja akasema kwamba kwani hana kitanda mtoto, cha kwake. Yakaja akasema kwamba amekaa kishakunaku sana huyu baba. Yakaja akasema kwamba unawaona watu wapo macho hawajalala. Anasema kwamba hebu acha umbea. Kwa sababu kwamba ila watu jamani. Yakaja akasema kwamba mwanaume wa kulelewa utamjua tu. Kwa sababu kwamba wanaume wa hovyo sana. Kwa sababu kwamba hiyo ndo nafsi yake. Unataka alale katika, kwamba hiyo ndo nafasi yake, okay. Unataka alale katikati ili iweje? Yakaja akasema alazwe kati, kwamba alazwe kati alafu mdogo wake atengenezwe muda gani? Yakaja akasema pia kwamba hapo kwa Da Sabra tuna shemu mpya. Yakaja akasema pia kwamba alafu anajifanya anaijua sana dini, kumbe mzalilishaji tu wa wanawake. Yakaja akasema kwamba second born anatafutwa hapo. Kwa sababu kwamba hivi picha kama hizi zina ulazima gani jamani kwenye jamii? Kwa sababu kwamba sijui hata niseme nini mimi. Haya. Yakaja akasema kama ukielewa hiki kimziki maana yake basi usingeweka jamani maana. Yakaja akasema wanajua kulea hawa watoto, ukimweka mwanzo ama katikati lazima mmoja wapo atamruka. Hivyo so vema kumruka mtoto, atalegea viungo vya uzazi. Anasema kwamba mkitoka kujigijigi mnakuwa na joto tofauti. Okay. Yakaja akasema pia kwamba mwanaume ana lamba lips, pua zimetanuka kama uyoga. Yakaja akasema kwamba mwenzenu anapiga hela huko, nyie kalieni kujambiana maharage tu hapo, mnafanya kazi gani kwa sasa? Yakaja akasema pia kwamba huku ni shangwe tu la kufa mtu. Anasema kwamba ninavyowapendaga mimi hawa watu.